Wingu jeusi lilitanda kwenye mazishi ya Nalia Kaverenge, mmoja wa wanafunzi waliofariki kupitia mkasa wa shule ya msingi ya Kakamega uliosababisha vifo 14.
Njia ya kwenda Otiende ili.
Kulingana na babake Ibrahim Kiverenge, mwanawe alikuwa mkakamavu katika masomo yake na alikuwa na matumaini kuwa angefanya vizuri katika masomo yake na hata maisha yake ya usoni.
Tafadhali, kama watoto wamejaa, msiweke watoto wengine. Unapata stream moja inabeba watoto karibu 70 kwa klasi moja. Kitu yote kitokea emergency, watakimbilia wapi?
Akizungumza katika mazishi hayo, waziri wa michezo Amina Mohamed alisema kuwa viongozi wa shule wapatie kipaumbele usalama wa wanafunzi shuleni, huku akitaka uchunguzi ufanyike kwa haraka ili kuzuia visa kama hivi kutendeka tena.
Hii ni nafasi ya kuambia mama zetu ambao wamepoteza watoto, hawa watoto wetu, ya kwamba tuna uchungu, tunasikia vile wanasikia, na tutafanya vile viwezekanavyo ili kuangalia hiyo shule turekebishe yenye inatakiwa kurekebishwa.
Aidha, muungano wa walimu KUPPET ulizuru shule hiyo na kuweka mapendekezo ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wamepata usalama unaofaa, huku wakiipa Wizara ya Elimu siku 14 kutoa ripoti ya kilichosababisha mkasa huo.
When a parent takes kids to the school, they are received by the teachers. Teachers have a responsibility to ensure that the people, students, are safely at the school.
Haya yanajiri huku washukiwa kadhaa wakiwemo mmiliki wa shule ya msingi ya Precious Talent na wafanyikazi kadhaa wa kaunti ya Nairobi kufikishwa mahakamani Kibera. Wafanyikazi hao wa kaunti ya Nairobi kutoka kitengo cha mipango na ujenzi walishtakiwa kwa kukosa kufuata sheria za ujenzi uliopelekea shule hiyo kuporomoka. Mwaka jana zaidi ya wafanyikazi 16 wa kaunti walikuwa wamesimamishwa kazi na Gavana Sonko ili kusaidia kufanya uchunguzi kikamilifu, akiwemo waziri wa ardhi Charles Keter na maafisa wa idara ya mipango na ujenzi. Georgina Magondu, K24, saa 1.